Heri TV Updates.
Huu mradi kwa ufupi kabisa unatekelezwa na kampuni ya Gas Intake ikishirikiana na Kanam kutoka South Korea, lakini pia kuna kampuni ambayo ni ya Tanzania, Suma JKT, nayo ipo ndani ya muunganiko huo. Huu mradi ni wa ujenzi wa meli mpya ya kubeba abiria na mizigo. Maelezo mengi yatayatoa Beatrice Mapunda architect wakati anawatembeza.
Jina langu ni Captain Musa Maulia. Mimi ni mwenyekiti wa bodi ya TASAC, Tanzania Shipping Agencies Corporation. Tuna kawaida ya kutembelea miradi ya mamlaka, ya miradi ya serikali. Sisi kama mamlaka ambayo ndio inadhibiti shughuli zote zinazohusiana na mambo ya maji, ya kwenye maji. Kwa hivyo tumekuja hapa maalum kwa ajili ya kuja kuona mradi huu ambao unaendelea hapa South wa ujenzi wa meli ya abiria na mizigo maarufu kwa jina la MV Mwanza hapa kazi tu. Wenyeji wetu ambao ndio ni Marine Services Company wametutembeza wakishirikiana na wakandarasi ambao wapo kwenye shughuli hii ya ujenzi. Tumeweza kuona ni nini ambacho kinaendelea, ni kiasi gani meli imeshajengwa na kiasi gani kimebaki. Mwishoni mwa mwaka wa kesho 2022, takriban mwezi wa 11 ama Novemba, tegemea meli hii itakuwa iko tayari kuelea majini na kuweza kwenda katika safari ya kwanza ya majaribio, kwa lugha ya kitaalamu tunaita maiden voyage. Tumeona baada ya kuingia ndani ya meli tumefikishwa eneo la mitambo kwa maana ya main engines, lakini pia tumepelekwa kwenye chumba cha auxiliary machines ambazo nitakuwa ni generators na pumps mbalimbali. Pia tumepelekwa kwenye chumba cha ziada ambacho kitakuwa na mitambo inayochakata uchafu. Rai yetu kimsingi ni kwamba kazi yoyote kubwa kama hii haifanywi bila ya kuwa na ratiba. Muhimu kwao ni kuzingatia ratiba, lakini pia kuwa na mawasiliano ya mara kwa mara na mamlaka inayosimamia uundaji, ujenzi na uendeshaji wa vyombo vya majini ambayo ni sisi TASAC.
Labda mi ningeuliza swali moja tu kwamba pengine kwa mtu asiyeelewa, umezungumzia ugonjwa wa COVID, umeunganisha na ucheleweshwaji wa uundwaji wa meli hii, tafsiri ya haraka.
Uviko 19 iliathiri mradi katika moja ya usafirishaji. Kutokana na biashara nyingi kushuka duniani, kwa hiyo meli nyingi zilikuwa hazifanyi kazi, na mizigo ya ujenzi wa meli hii inatoka Pacific, inatoka Korea. Kutoka Korea, muunganiko wa safari ni lazima ipite ama Shanghai au Singapore ndio iweze kufika pwani ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo ikawa kuna ugumu wa kupata meli, lakini baadaye ikawa sio tu kupata meli, ikawa kuna ugumu wa kupata containers za kubebea mzigo. Ila containers zilikuwa ni vigumu kuzipata kwa sababu wafanyabiashara walikuwa wamekaa nazo, kwa hiyo zikawa hazipatikani. Hiyo ikawa ni upande wa pili wa usafirishaji. Lakini ukija kwa watendaji, wahandisi wanatoka Korea, walikuwa Korea kabla ya kuondoka wanafungiwa kwa muda usiopungua wiki 2. Wakifika hapa nchini pia watafungiwa tena. Na hawa wahandisi hawaji kwa wakati mmoja, kwa sababu meli inajengwa na taaluma tofauti nyingi. Kila watu wana taaluma zao na wana wakati wao waweze kufanya kazi. Na inatakiwa mhandisi wa taaluma fulani atimize jukumu lake ndipo mwingine aweze kuja. Hii ni njia nyingine iliyoathiri mradi wetu wa ujenzi wa meli.
I was experienced in Korea shipyard and China shipyard almost 30 years. And then I experience in China shipyard and Chinese employees, but here our Tanzanian employees better than Chinese employees, Chinese technicians. They are growing up very fast. That's why we have safety manager and Francisco, their structure managers, and somebody so outfitting manager. They are doing very well. And then now we passed almost 2 years, and then they are doing themselves. And we have a team manager and a foreman and assistant foreman, and they doing themselves from in the morning, exercise and TBM and preparing of work and carrying work themselves. So I hope after this building the ships, I hope they are building the ships themselves.
Meli TV.